Getere na atafuatiwa na Mheshimiwa Kambalo.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia bajeti ya maji. Kwanza nimuombe Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kukaa hapa miaka 5. Na sasa tunaenda kuhitimisha na wewe ukiwepo hapo. Na sisi wote tumejaliwa kuwa na afya nzuri, tunaomba Mungu atusaidie kuendelea kuepuka na hili janga ambalo liko mbele yetu. Na niwaombe Watanzania wale ambao wanawaza kwamba siku zote katika nchi yetu huwa tuna vita yetu ambayo huwa tunapigana wenyewe. Hata tulipopata uhuru sisi hatukuchukua panga wala bunduki kwenda porini. Tulikaa tukawaza kwa kupitia Mwalimu tukapata uhuru kwa amani, na leo tuna uhuru wetu. Hata tulipokwenda kwenye vita ya Uganda tulitumia Watanzania kuchanga mbuzi na kondoo tukamaliza vita ile kaisha. Na vita hii ya corona kwa kutumia Mungu ambaye rais wetu anatuongoza tutaimaliza, haitakuwa na matatizo yote kwenye mbele yetu hapa. Kwa hiyo watu wasitulazimishe tuende kwenye sera ambayo wanaitaka wao. Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Bunda, unajua jitihada inafanyika. Kuna mtu akizungumza hapa, yani as if kama sasa hii serikali haifanyi jambo lolote la maji. Hata maji yanayotoka Dodoma hapa kwa wingi mtu anaona kama hayapo. Lakini wenye uchungu wa kuzungumza vitu ambavyo havifanyiki, sera zitekelezeki, ni wale wanaokataa bajeti. Na Mheshimiwa Spika, temu hii tujue kwamba nani anakataa bajeti alafu anasema amepeleka maji kwenye jimbo lake. Katika jimbo la Bunda matatizo makubwa ya maji yapo, lakini jitihada imefanyika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Mwita Getere, kuna taarifa. Mheshimiwa Esther.
Mheshimiwa Spika, ningependa kumpa taarifa Mheshimiwa Getere. Anasema wanaokataa bajeti ndio wanalalamika kuhusu maji na kwamba maji yameenda kote. Nafikiri Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe ni shahidi, jana pia ulilalamika kwamba hujapata maji, unapata kwenye kitongoji kimoja tu. Na ukapelekea kusema wawe na equal distribution kwa taifa zima, wasiconcentrate eneo moja moja. Kwa hiyo nimpe taarifa tu kakaangu, kama hajajiandaa kuchangia ni bora nyamaze kuliko kupotosha umma.
Mheshimiwa Getere, taarifa hiyo.
Sipokei kwa sababu mimi sijasema kuchangia ni kosa, nasema kukataa bajeti ni kosa. Kwa Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu serikali imefanya kazi. Amekuja Mheshimiwa Rais tarehe 6 mwezi wa 9 2018, ameagiza maeneo ya Nyamswa kufanya kazi ya maji. Serikali imefika pale, amefika Mheshimiwa Naibu Waziri amefika pale na Mheshimiwa Waziri amefika pale. Nawapongeza sana kwa kazi hiyo waliofika pale. Waliagizwa maeneo haya yafanyike vizuri, maji yapatikane kwenye mji wa Nyamswa. Kwa hiyo kazi inafanyika kwenye mji wa Nyamswa ili maji kupatikana. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kwamba tulikuwa na mradi wa maji mkubwa kutoka Ziwa Victoria kuja Bunda. Na ule mradi lengo lake lilikuwa ufike Bunda mjini na uende Bunda vijijini. Na maadamu ule mradi sasa umeshafika Bunda mjini, naomba sasa uende Bunda vijijini. Tuna kata 7 zenye hali mbaya sana ya maji. Na kwa kuwa waziri ameshatuma watu wa survey, wameshafanya survey ya kilomita 45 kutoka Ziwa Victoria kupeleka maji kwenye ziwa langu, kwenye jimbo la kwangu. Basi naomba sasa hiyo mradi, hiyo budget na hiyo tathmini iliyofanyika iingie kwenye bajeti ya mwaka huu. Sasa wako mbioni kupata maji ya Ziwa Victoria. Na kwa sababu ni kilomita 45. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme neno moja tu. Tunaposema REA vijijini, hatuna maana kwamba kijiji A watu wote wa kijiji wana umeme. Inawezekana katika kijiji hicho kina kaya 45, lakini watu wenye umeme ni kaya 20. Kwa nini tusitengeneze aina ya maji kama ya REA? Kwani maji yakitoka Ziwa Victoria yakapita kwenye barabara yakaingia senta zote za vijiji vinavyohusika, at least mwanakijiji wa eneo hilo au anapata maji ambayo ana uhakika nayo. Hatuwezi kusema maji kwa staili hii tulionayo yanaweza kufika vijiji vyote. Mimi naomba kwenye jimbo langu la Bunda iwe mfano, maji yapite kwenye maeneo ya barabarani, yaingie kwenye senta maalum za maji, ili kila mahali mtu anapopata maji aweze kupata maji kwenye eneo lake. Tusiweze kutengeneza maji kwa kupeleka kila mahali, kila kitongoji, itakuwa ngumu sana kupata maji kwenye nchi hii. Kwa hiyo tuendelee kwamba tutengeneze maji kama vile ilivyo REA. REA imeenda vijijini, kuna watu wana umeme na wengine hawana, lakini yule anahitaji kusaga mashine atapata maji, atapata mashine kwa wakati rahisi. Kwa hiyo niombe kwamba maji na watu wa REA, watu wa maji watengeneze style kama za REA za kupeleka maji vijijini. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, naomba sasa yale mabwawa yale 6 ambayo umeyapimia, umefanya survey na watu wa DCA wameshaenda kuyaona, basi kwa mwaka huu waanze kuyatekeleza ili watu wa Bunda waweze kupata maji, kwa sababu haya maji tunataka yale mabwawa yatumike kama visima, kwa sababu visima vya maeneo hayo huwa yanakauka. Basi kwa maeneo ya Tingirima, Mihingo, Rakana, Nyaburundu, Kambubu, Salama A na wenyewe waende wapate yale mabwawa ambayo umeahidi kwenda kuyatengenezea waweze kupata maji rahisi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu, Mheshimiwa Spika, kuna kitu nimekiona hapa amezungumza waziri vizuri kwamba changamoto kubwa tulionao ni makandarasi tulionao, kwamba makandarasi wetu wana uwezo mdogo. Hili tatizo ni kubwa mno. Tatizo liko kwenye nchi yetu, tatizo liko kwenye watumishi wetu. Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana, chunguza watumishi wote wa Wizara ya Maji, waangalie kama inawezekana watoe wote, walete watu wapya. Kama wengine waende vijijini, kama wengine wapumzike. Haiwezekani kuwa na idadi kubwa sana ya miradi ya maji ambayo haiendi. Na ukienda kuangalia makandarasi, mtu anapewa kutengeneza maji ya bilioni 20 wakati yeye hana uwezo hata uwezo wa kutengeneza maji hana. Hivi najiuliza, kama mabomba ya maji tunajua bei yake, kama vitu vyote vile vya maji tunajua bei yake, kwa nini tusiweke bei elekezi kwa vifaa vya maji? Haiwezekani tukawa na miradi mikubwa ya maji ambayo haifiki. Kila mahali kuna mradi wa maji haufiki, mradi wa kisima haufiki, mradi wa maji haufiki, mradi wa maji haufiki. Pale Bunda tuna mradi wa maji ambao tumeweka pale wanaitwa World Bank 2013 mpaka leo. Waziri amekuja pale akafukuza mkandarasi, naona si bado walimrudisha, bado wanaendelea kufanya kazi pale. Hauishi. Wakachimba visima havikufika. Sasa nakufikiri kwamba imefika wakati sasa Mheshimiwa Waziri ukaweka bei elekezi kwenye miradi ya maji ili tujue kwamba sasa hivi kweli bomba hili ni bei gani. Maana kuna kitu tunaita force account. Force account ya leo tunayozungumza, ukienda kwenye mradi wa maji, ukienda bei halisi ya bomba ni 240,000. Ukienda kwenye force account tunayozungumza ni 400,000, 500,000. Sasa hii force account mbona haina maana? Inarudi ile ile, ni force account jina, lakini kwenye utekelezaji hali inakuwa ile ile inayokwenda. Kwa hiyo niombe sasa tuwe na miradi elekezi, tuwe na bei elekezi kwenye shughuli za maji. Lakini vinginevyo viongozi wa maji walioko wamefanya kazi nzuri sana. Nawashukuru sana waziri, namshukuru naibu, namshukuru katibu, wanafanya kazi nzuri. Lakini bado watu wengine kwenye wizara ya maji wanawaza mambo ya dili kwenye wizara hii. Kwa hiyo tunaomba waziri wachukulie hatua kadri wanavyofanya. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Getere. Nikushakutaja Mheshimiwa Kambalo Kulwi.